Nyuma yangu ni kituo cha afya cha Utengule kilichoko ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, na hapa ni Mbeya DC au halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambayo iko chini ya Comrade Stephen Katemba. Kituo hiki kinajengwa kwa ajili ya kuwapatia matibabu wa Tanzania, hasa wananchi wa kata ya Utengule Usongwe, Nsalala na maeneo jirani yanayowazunguka. Wanufaika wakubwa kama tujuavyo masuala ya afya ni wanawake na watoto, hasa wanawake wajawazito. Kwa nini kituo hiki kinajengwa hapa? Kwa sababu ya sera inaeleza wazi kwamba kila eneo ama kila kata kuwe na kituo cha afya. Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kituo hiki sasa kinajengwa na kinatarajia kukamilika ifikapo Juni 30, 2023. Fedha zimetoka wapi? Fedha hizi ni mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambayo mpaka sasa kwa mujibu wa viongozi wanasema kwamba milioni 360 zimeshakabidhiwa kwa mafundi ambao wanaendelea na kazi ya ujenzi. Lakini kituo hiki kitatumia shilingi milioni 500 mpaka kukamilika kwake. Watanzania wanaenda kupata tabasamu kupitia kituo hiki na kupata afya njema, maana afya ndiyo mtaji wa jambo lolote. Afya ni uchumi, afya ndiyo kilimo, afya ndiyo kila kitu. Hii ndiyo maana halisi ya kazi iendelee, na hapa kazi inaendelea. Kutoka hapa Utengule, mimi ni Gordon Kalulunga wa Nyikani TV, na hapa si kwamba ninakuaga, bali ninakukaribisha katika mji mdogo wa Mbalizi. Kituo hiki kitahudumia wananchi kadha wa kadha, wakiwepo wananchi wanaoishi hapa Utengule, lakini maeneo ya Mbalizi mtakuja Chapa Kazi na maeneo mbalimbali ya mji mdogo wa Mbalizi, bila kuisahau kata ya Nsalala. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.